Taarifa za Simba kutaka kuhama uwanja wa KMC Complex na kuchagua kati ya viwanja viwili, Azam Complex pamoja na New Amaan Complex ya kule visiwani Zanzibar, sio ngeni kwenye masikio ya watu wa masuala ya mpira na vitu vingine. Kwa hivyo ni taarifa ambazo ni zipo na ni rasmi kabisa, na kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari inasemekana kwamba bodi ya ligi imethibitisha kupokea barua kutoka Simba, na barua hiyo ilikuwa na maombi maalum ya kuomba kuhama uwanja kutoka KMC Complex kwenda uwanja wa Azam Complex. Baadhi ya vyombo vya habari vinasema hivi kwamba wanataka kuhamia Azam Complex, lakini vyombo vingine vinadai kwamba haijabainishwa kwamba ni uwanja gani ambao unatarajiwa kuhamiwa na Simba. Kwa hiyo uwanja ni kati ya KMC Complex na New Amaan Complex visiwani Zanzibar, lakini baadhi ya watu wamedai kwamba New Amaan Complex patakuwa ni mbali sana na kutalazimu Simba kuweza kuwa na safari za mara kwa mara za Zanzibar na kupelekea kupata emergencies mbalimbali. Kwa hivyo ni vyema KMC wakahamia Azam Complex ambako Yanga wametoka. Hizi sababu za Simba kuhama zinatajwa, miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa ni kwamba klabu ya Yanga imeenda katika uwanja wa KMC Complex na kuanza kuwafanyia figisu Simba na vitu vingine kama hivyo. Wameanza kuona mauzauza kwenye uwanja, umekuwa timu yao haifanyi vizuri, inashinda kwa shida mno. Kwa hiyo wanalihusisha jambo hili na masuala ya kishirikina. Kwa hivyo Yanga ndio watuhumiwa wakubwa wa hili, na barua haijaweka wazi kwamba kuna masuala ya kishirikina, lakini wao wameomba tu kuwabadilisha uwanja kama ambavyo Yanga walibadilisha kutoka Azam Complex kuelekea KMC Complex. Kwa hiyo tusubiri tuone ni uwanja gani ambao watapangiwa au watauchagua wenyewe ambao utawapendeza ili kuweza kulisukuma gurudumu hili la ligi kuu soka Tanzania bara. Kumbukwe Simba iko kileleni kwa alama moja, ina alama 40, na anayefuatia ni Young Africans ana alama 39, na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 26 kwa timu zote mbili ambazo ziko katika top 2. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchuano mkali sana, anasubiriwa tu mmoja adondoshe pointi, watu waende zao mbele. Lakini pia wadau mbalimbali wanadai kwamba inawezekana mchezo kati yao ukaamua nani ataongoza ligi. Kwa hivyo subiri tuone. Hii ni NTV. Bye bye.